Jisikia furaha kwanza kwa kuanza mazoezi, niko vizuri na nimejisikia furaha kwa sababu timu kama timu imenipokea vizuri na nimefanya mazoezi na wenzangu, nimeenjoy. Kwa hiyo najisikia furaha sana.
Kwa mazoezi haya mafupi uliofanya leo, nadhani uko tayari kwa mchezo wa kesho?
Mimi binafsi niko tayari, sasa sijajua kwa upande wa mwalimu, lakini mimi niko tayari kwa mchezo.
Kuna kitu gani kipi ambacho umeingia umeona kidogo unaanza nacho? Mazoea watu wa mpira mnajuana, mnakutana mara nyingi maeneo mbalimbali, hata kwenye timu sio wapya, maanake mnafahamiana muda mrefu, lakini kuingia kwenye timu sasa na mazoezi, lazima kuna kitu unakiona kwa mara ya kwanza kwenye timu, unasema hiki inabidi nikifanyie kazi ili niweze kuwa sehemu ya timu, sehemu ya kundi, kama ambavyo mchezaji amekuwa kwenye timu muda mrefu anakuwa.
Kikubwa nilichokiona ni kuna vijana wengi katika timu na wana uwezo mkubwa wa kucheza. Kwa hiyo na mimi kama kwa upande wangu inabidi ni push ili niingie katika kikosi moja kwa moja.
Kwa wanaokumbuka, Ibrahim Ajib, yes, alikuwa anafahamika tangu timu ya vijana ya Simba akaenda Mwadui, lakini jina lake lilikuja kuhit kwenye Mapinduzi Cup ya 2015, hat-trick dhidi ya Taifa ya Ng'ombe Zanzibar. Umekuja tena Zanzibar. Kumbukumbu zako tangu wakati ule mtoto mpaka unakuwa saizi, inakupa kitu gani hasa unakuja na timu mpya kwenye mashindano ambayo pia ilikutangaza sana?
Inanipa changamoto, lakini kwa sasa hivi kidogo tofauti na kipindi kile. Kipindi kile nilikuwa kweli bado mdogo, lakini sasa hivi changamoto iliyokuwa nayo kwa sababu nipo katika timu mpya, lakini mashindano naamini mashindano ni mazuri. Kwa hiyo mtu yoyote akipambana anaweza kupata nafasi.